Gold imeingia kambini ikijiandaa na mechi zilizosalia za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na tumezungumza na msemaji wao Hemed Kivuyo akituelezea juu ya mambo yalivyo katika timu yao, lakini tukamgusia kuhusiana na swala la kinara wao wa mabao, mpachika wao wa mabao George Mpole. Tumemuuliza George Mpole amekuwa gumzo sasa.
George Magole, outstanding top scorer huyo.
Kikosi kipo kambini. Hemed,
Imeingia kambini tayari kujiwinda na michezo mingine ikiwemo mchezo wa nyumbani ambao utacheza dhidi ya wenzetu hawa pia ni Dodoma Jiji ambao watakuja Nyankumbu. Baada ya hapo tutaanza pia kutoka kuwafuata wengine. Kwa hiyo kikosi kimeingia kambini na wachezaji wanazidi kumiminika. Nafikiri baada ya kesho na kesho kutwa wote watakuwa wamekamilisha ratiba zao za kufika kambini, lakini 60% tayari wameshaingia.
na mnazitazamaje hizi mechi ambazo zimesalia kufunga msimu? Maana mmekuwa na matokeo mazuri katika mechi za hivi karibuni.
Wanasema kwamba ligi inakuwa tamu zaidi inapofika mwishoni mwishoni, kwa sababu kila mmoja anasema ya Rabi nafsi yangu, ya Rabi nafsi yangu. Kwa hiyo na teke la mwisho la farasi anayekufa huwa na nguvu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukutana na farasi ambaye unaona huyu anakufa, lakini ndo akawa ni hatari sana akakujeruhi. Kwa hiyo tunakwenda tukitambua kwamba tunahitaji matokeo muhimu, yaani matokeo ya ushindi katika michezo ambayo tutacheza nyumbani na nje, kwa sababu lengo letu liweze kutimia la kumaliza ligi tukiwa katika nafasi 4 za juu. Ili ufanye hivyo ni lazima uweze kupata ushindi katika michezo hiyo iliyobaki. Kwa hiyo tunaona ni ligi ambayo kiukweli kwa nyakati hizi imekuwa ni ngumu na itakuwa ngumu kweli kweli.
Na mpachika mabao wenu George Mpole amekuwa gumzo sasa katika nchi hii kutokana na uhodari wake wa kuzifumania nyavu. Ziko taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba mchezaji huyu amerefusha mkataba, na mkataba wake ameurefusha mpaka lini, Hemed Kivuyo, kwa yule ambaye hafahamu?
Mkataba wake ni kweli mkurugenzi wa halmashauri Zahra Michuzi pamoja na mwenyekiti na bodi na baraza la madiwani walikaa naye kitako na kuona kuna umuhimu wa kumuongezea mkataba mpaka mwishoni mwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ni mchezaji halali na ni mchezaji ambaye hapaswi kuzungumziwa kwa namna ya kutaka kusajiliwa na timu nyingine, kwa sababu si ruksa, kwa sababu ni ana mkataba, lakini haifungi milango kwa kufuata kanuni, taratibu. Kwa wale ambao wanamuona wanamhitaji, basi wanaweza wakafanya biashara na uongozi, lakini bado ni mchezaji wa Geita na Geita bado inamhitaji George Mpole na huduma yake. Kwa hiyo bado ni mchezaji kwa kipindi kingine tena wa Geita Gold, na amekuwa ni mchango mkubwa kwa taifa letu. Bado ni mchezaji mahiri, ameonekana kupitia Geita Gold.
Na kuna vilabu ambavyo tayari vimeonyesha nia na inaelezwa kwamba tayari vimeanza mazungumzo na mchezaji. Vipi hizi taarifa nyinyi mnazo?
Kama wanaanza mazungumzo na mchezaji basi wanafanya makosa. Kama wanafanya mazungumzo na mchezaji itakuwa ni makosa, lakini sisi wenyewe pia tunazisikia penyenye katika social media na mitandao kadhaa, lakini sio rasmi kwamba fulani tunamhitaji. Kama watakuja rasmi tutakufahamisheni ninyi, na nyinyi mmekuwa ni wadau wetu sana wakubwa, kwa hiyo tutakufahamisheni safi muweze kuhabarisha umma kwamba hao wamefika, wanataka hiki na hiki, na mazungumzo yakiwa vizuri basi tutawahabarisha. Na kama watakuja haimaanishi yeyote anayekuja basi tutamuuzia. Inawezekana tusimuuzie kwa sababu bado na sisi tunamhitaji kama hajafika makubaliano. Na kwa nini mchezaji anapovuma maeneo kama Geita Gold na wengine labda haonekani kama anastahili kuendelea kuwepo pale? Kwa nini inakuwa dhambi kwamba huyu amevuma hapa? Kwa nini inakuwa dhambi asionekane? Kwa hiyo huyu bwana amevuma, anapaswa kwenda sehemu fulani, kwa nini asipaswe kuwepo pale pale alipoendelea kuvuma?
Kwa nini Hemed Kivuyo? Nauliza.
Na mimi naweza nikamjibu.
Hemed, hamna mchezaji ambaye hauzwi, si ndio?
Maybe anaweza kuwa anatamani kucheza CAF Champions League, afunyie Geita hamna hiyo nafasi. Hataki labda kucheza shirikisho, tuseme labda Geita labda watapata nafasi ya kucheza shirikisho, yeye anataka kucheza CAF Champions League, afu nyie hampati hiyo nafasi, mtamzuia.
Anaamsha tu.
Anaweza kuwa anataka mshahara mkubwa, afu nyie ukitazama bajeti yenu hairuhusu kutoa hicho kiasi ambacho anakitaka, so anaamsha. Lakini kusema ukweli, George ni mmoja kati ya hottest property, ni bidhaa ya moto kwa sasa sokoni kutokana na performance yake. Yuko motivated sasa hivi, anajiamini, hata jinsi ambavyo anacheza kwenye timu ya taifa hauoni kama ana pressure.
Kitu ambacho pia nadhani kimekuwa kivutio kikubwa kwa hizi timu kubwa kwamba anaweza pia akaingia na akaperform. Kwa hiyo ni habari ambazo zipo kwamba kuna klabu mojawapo kubwa ambayo wanataka kufanya dili la kumchukua. So ni moja kati ya wachezaji ambao nadhani ni swala la muda.
Ni swala la muda tu, tusubiri.
George tunaweza tukamuona kwenye kati ya Kulwa na Doto hapa.